Tumeona kwamba leo kumekuwa na usafi kwenye Shell Beach pale, na tumeona kabisa umeleta hazma kwamba 2027 utasimama kiti ya gavana Mombasa. Je, unasemaje kwa wananchi pale?
Shukran sana. Nafikiri tumejumuika hapa leo, siku ya leo, nafikiri ni siku ya kihistoria kuweza kujumuika na wananchi wa hapa maeneo ya Shell Beach na tukafanya usafi wa kiasi kikubwa, kwa sababu tumekuwa hapa na tumeweza kuondoa uchafu karibu kilo 500. Si kazi ndogo, ni kumaanisha bahari yetu ni chafu, na hii si kazi ambayo itamalizika siku moja, lakini ni jambo ambalo nataka lipangiliwe liwe ni jambo la kuendelea. Kwa hivyo sisi tutaendelea kujipanga na kushirikiana na wale washikadau wengine ambao tumekuwa nao hapa, Sparkling Minds, Muska na wale washikadau wote ambao tumejumuika, kwa sababu tuna jukumu kama wananchi wa Mombasa, kama wananchi wa Likoni, kama wananchi wa hapa Shell Beach kuhakikisha tumedumisha mazingira yetu, kwa sababu bahari yetu ikiwa safi, basi tutaweza kuattract watalii. Na si watalii, hatuzungumzii watalii kutoka nchi za nje. Siku hizi tuko na watalii wa ndani kwa ndani ambao ndio wengi zaidi, kwa sababu tukumbuke tangu SGR ianze, watu ikifika Ijumaa, watu wanatoka Nairobi, wanatoka sehemu za bara, wanakuja Mombasa kuja kujivinjari. Lakini mara nyingi tunakimbilia Public Beach, Bamburi, au tunakimbilia Diani, na tunakiwacha hichi kipande cha Shell Beach hapa katikati, na ni mahali ambapo tumeona bahari yake ni nzuri, ni mandhari ya kupendeza. Kwa hivyo sisi tutaendelea kama wananchi na viongozi kuendelea kushirikiana na washikadau na wananchi wa hapa kudumisha bahari hii. Tumesikia kuna changamoto kadhaa kama swala la mataa, kwa sababu ni mahali ambapo tumeona ukiingia jioni inamaanisha huwezi kufika hapa kwa sababu ya giza lile ambalo litakuwa hapa.
Mataa.
Kwa hivyo kuna changamoto kama ya kuweka mataa ya barabarani kuhakikisha mwangaza umepatikana. Tumeona kuna swala la kuwa na rescue boat, kwa sababu watu wanapokuja hapa ajali zinatokezea. Mtu anaweza kuwa ni mgeni akaenda maji makubwa akajipata amekwama kule, lakini kwa sababu ya ukosefu wa rescue boat tunaweza kupoteza maisha. Lakini tukiwa na rescue boat inakuwa ni rahisi, wale divers wetu wanaweza kukimbia pale na wakamwokoa mwananchi kama yule. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo yatakana yazingatiwe. Tumeona hapa, tumeambiwa kuna changamoto ya kuonesha hatuna hata alama pale barabarani kuonesha kuwa tuko na Shell Beach hapa. Ni mahali paka hata sisi kuja tumefanya kuulizia tutapitia wapi ndio tufike hapa. Watu wengi wanajua kwetu kule mbele ndo waweze ku access Shell Beach, lakini hapa tumeona kuna mahali ambapo tunaweza kupitia. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tumeyabeba, na kama kiongozi wa serikali kupitia zile wizara zinazohusika nitayafikisha kule, hususan kwa waziri wetu mpya wa mambo ya Blue Economy and Maritime Affairs Bwana Hassan Joho.
Hassan Joho.
Haya mambo nitamfikishia ili tuone vile tunaweza kusaidika na kuboresha mazingira yetu. Nafikiri hayo ndio mambo najua kuna hilo swala ambalo umeongelea.
Ah, ni kweli.
Mimi kuhusu masuala ya kisiasa, of course, kwa Mwenyezi Mungu akitupa uzima na uhai, mimi niko katika kinyang'anyiro 2027 kupigania ugavana wa Mombasa.
Ni kweli.
Kwa hivyo mimi nawaomba wakazi wa Mombasa popote walipo waniunge mkono, wasimame na mimi na wataona maendeleo ambayo hawajawahi kuyaona tangu ugatuzi uanze katika jimbo la Mombasa. Kwa hivyo mimi nawaomba wakazi wa Mombasa waniunge mkono. Basi hilo ndo nitaachia hapo.
Ah.
Ehe.
Na pengine tukimalizia, pengine mwenzangu atakuuliza swali pale na utamjibu.
Na pengine kuna watu wengi wanatarajia na wanajiuliza hii swali kama ni kitu itakuwa inafanyika kwa muda ama ni kitu ya leo.
No, haya mambo tumeanza, tulikuwa kule Pirates Beach na same groups, and in fact today the stakeholders even become more, they increased in terms of numbers. The last time we were very few, but as we move along we are getting more people to join us. Kwa hivyo tuna imani kuwa tutaendelea. Hii si jambo kwa shauri. Kwanza tumeona hii bahari hapa Shell Beach inataka ipatiwe more commitment na kupatiwa tuishughulikie zaidi, kwa sababu kule pande za Pirates Beach tunakuwa na haya mambo yanafanyika every Monday, kunakuwa na clean up kuanzia Serena all the way to Mkomani. Kwa hivyo hapa Shell Beach ninatakana hawa washikadau wenzangu kina Dr. Masumbuko, hawa Sparkling Minds na wengine, tuhakikishe tuwe na ratiba, hata kama tutakuwa tunasema ni once a month, and we mobilize. Wajua, now what we need is to mobilize the residents of Shell Beach to participate in this noble activity, kwa sababu si jambo la kisiasa, si jambo la Dr. Masumbuko au ni jambo la Mheshimiwa Mbogo au KWS. Ni sisi as residents of this area ni lazima to take charge. Kwa hivyo next time tutakapoipanga, hata kama ni kutumia njia gani tutatumia, lakini tutahakikisha tutakuwa hapa labda watu 500, 600 tukifanya usafi wa hii bahari.
Na pengine jambo la mwisho.
Kama utakuwa gavana Mombasa ilikuwa hivi.
Mimi niko na ajenda kama tatu, lakini ajenda yangu ya kwanza kabisa ni kuhusu masomo, kwa sababu kule Kisauni mimi naitwa Mr. Elimu Kwanza na nimepatia elimu kipaumbele. Mimi nimesoma katika umaskini na leo yale ambayo nimepitia naona vijana wengi na familia nyingi zinapitia. Watoto wengi wanakosa kwenda shule kwa ukosefu wa karo. Vijana wengi wa university na colleges wamedefer masomo yao kwa ukosefu wa karo. And yet sisi kama Mombasa, gatuzi la Mombasa, tunapata mgao mkubwa sana kutoka kwa serikali. Tunakusanya ushuru mwingi. Juzi nimeona gavana akijipiga kifua kuwa amekusanya bilioni 4 katika mwaka wa kifedha uliomalizika. Ndio umekusanya pesa, lakini pesa hii mbona hatuioni kazi yake? Kwa hivyo ajenda yangu ya kwanza ni elimu. Nitahakikisha kuwa watoto wa Mombasa, hakuna mtoto atabakia nyumbani kwa ukosefu wa karo, awe yuko high school, awe college au awe university.
Elimu kwanza, sio wakali kwanza.
Hilo tutahakikisha kila mtoto wa Mombasa amepata elimu, na hata wale ndugu zetu ambao hawakusoma leo tumeambiwa kuwa kuna colleges ambao they have partnered with accreditation organizations kuwa wanaweza kwenda kupata vyeti kama vile tuko na beach boys, kwa sababu moja au nyingine mtu alishindwa kumaliza high school, hakupata cheti cha high school, lakini anaelewa lugha. Leo colleges kama ambao tumeambiwa na Dr. Hassan ziko pale kusaidia wanafunzi kama wale ili aweze kupata cheti kama kile, na hili ni jambo ambalo ni la muhimu na ni lazima tulibebe. Kwa hivyo ajenda yangu kuu ni kuhusu masuala ya elimu. Bila elimu hatuwezi kupeleka hii jamii mbele. Yes.
Elimu kwanza, sio wakali kwanza.
Kwa ruhusa yako, je, mashirika kama Young Women, Msesko Africa yenye yanajitolea make sure takataka zinaokotwa hapa Mombasa, maisha inaendelea vizuri, vijana wanapata kazi, utawaambiaje? Kwa sababu si wanasiasa wengi husupport mashirika kama haya.
Haya mashirika nafikiri umeona yana play part moja muhimu sana katika jamii yetu. Dada huyo ametoka Nairobi na tulikuwa naye last 2 weeks tukifanya shughuli ya tunaita nini, pad drive katika maeneo ya Moroto. Kwa hivyo nakubali viongozi wengi tunachukulia haya mashirika ni kama maactivist au ni mashirika ambayo yako kutafuta kujinufaisha wao wenyewe, lakini mimi nimekuwa karibu na haya mashirika tangu tuanze na Dr. Masumbuko na Sparkling Mind, na kusema kweli sijaona mahali wamejiombea pesa zao za kutumia. Kile kinachopatikana kutoka kwa wafadhili kinafika mashinani na kusaidia wananchi. Kwa hivyo mimi nitafanya kazi karibu na mashirika na kile ambacho tuko nacho kupitia mashirika yale ambayo tunaweza kuyaleta on board, will continue partnering with them so that we can be able to give back to the community. Hii si kazi ya kulipwa. Dr. Masumbuko hana mshahara, dadangu huyu hana mshahara, ametumia tikiti yake kutoka Nairobi kufika paka hapa kusimama na sisi na wengine wengi. Kwa hivyo ni kazi ya kujitolea, ndio nikamwambia hii kazi ni kazi ya Mungu, ni kazi ya Mungu ambayo tunaifanya kuhakikisha tunasaidia jamii zetu na tutaendelea kusimama na jamii.
The last one, the last one.
Ah, shukran sana.
Yes.
The last. Unaona hao politicians wakiwa hapa wanakuambia maneno mengine mazuri, wakifika pale ukiingia 2027, how different?
Yeah. I think me have already demonstrated that when I was vying for the MPship in Kisauni, I promised this issue of education. And I said I will really focus on education. And in a span of 5 years, I constructed 6 new schools in Kisauni. In a span of 5 years, it has never happened. And you can check this. It is on record. So this is one thing that I promised. And I said, second thing I said, I'll give scholarship to all those bright students who will be joining national schools. And I did that for 5 years. Each student from Kisauni used to get an allocation of 53,000 shillings for the first year. The second year, they used to get the normal bursaries. But remember, I've already done the bigger part to enable this student, the needy student, to join a high school. Na tunajua national school, it's already like 50%. You have a 50% chance of joining universities. Now, most of them today, they have already, some of them, they are almost, they are either university or second year. I did this. So I promised in 2017 and I delivered. That is Ali Mbogo for you. So I want you to trust me. Mimi siko hapa kutafuta utajiri. I'm here, this is our home. Kwa hivyo tuko hapa kubadilisha. We cannot waste 14 billion every year. We cannot. Bilioni 14 ni pesa ambazo zinaweza kubadilisha maisha ya nchi na kubadilisha gatuzi la Mombasa. Hawa vijana wote hawa tukiwa tunaweza kuitumia ile pesa vizuri, we can airlift these young people to go abroad and work. Hawa vijana wanakosa pesa ya passport. Hawa vijana wakiambiwa leo kuna kazi ya kwenda Arabuni kunatakana commission 130,000. A guy is from a poor family. Where is he going to raise that money? Lakini if we can allocate those funds, 14 billion shillings, utenge hapo useme 500 million, it will just go to empower and airlift our people from Mombasa to go and work abroad. At the end of the day, that money will come back to this country. Foreign exchange inaingia hapa from diaspora, and that is one area that we need to think of. I hope nimekujibu vizuri.
Naona hakuna swali lingine. Shukran sana mheshimiwa.
Thank you.
Tutakwambia Mungu 2027.
Tusimame na nyinyi Gen Z bana. Mimi mkisimama mimi maneno nabadilisha hii.
Kweli.
Mimi nawaambia.
Sawa.
Let me tell you, hii sasa not mimi when I was elected an MP, the entire team of mine were Gen Zs. My personal assistant, my office manager, mpaka nikawa naulizwa na wazee, "Wewe una kichaa, mbona umechukua tu vijana au vijana watakuadvise nini?" Na leo tunaona Gen Z ile kazi wanafanya katika hii Jamhuri ya Kenya. So mimi nilianza kitambo. I had a lot of trust in the Gen Zs. My entire office, I had 25 staff na wote they were below 35. All of them. So mimi niko na imani, Gen Z, just trust me. Ni bebeni na nyinyi mtaona matunda yake, mimi nawahakikishia.
Patia Mombasa.
God bless you all.
Shukran sana.
Nime